Si wananchi wote wana uwezo wa kupata huduma za afya katika hospitali mbalimbali hapa nchini kwa kutumia pesa taslimu mkononi, bali baadhi yao hutumia bima za afya ambavyo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikirahisisha upatikanaji wa huduma hizo. Lakini kwa sasa kumekuwa na hofu baada ya baadhi ya hospitali kujiondoa katika bima ya afya ya NHIF, jambo ambalo linazua taharuki katika jamii.
Katika taarifa yake iliyotolewa na mkurugenzi wa NHIF imeeleza kuwa siku za hivi karibuni wamepokea taarifa kutoka kwa taasisi za Aga Khan kuwa imekusudia kuto kuendelea na mkataba wake kwa vituo 11 kati ya 24 vilivyopo nchi nzima, Dar es Salaam ikiwa ni miongoni. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hali hii imejitokeza kutokana na changamoto za kiutendaji katika taasisi hiyo, huku wale ambao walikuwa hawajamaliza matibabu yao wakiwekewa utaratibu maalum wa kumaliza tiba hiyo. Hospitali za Aga Khan ni miongoni mwa mwanachama wa chama cha wamiliki wa vituo binafsi vya kutolea huduma AFTA, ambapo mwenyekiti wake anaendelea kusisitiza mazungumzo baina ya taasisi hizo.
Tumesikitika kwamba mkataba huu wa kuweza kuendelea kati ya NHIF na Aga Khan Foundation na vituo vyake. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama sisi wanachama linatusikitisha. Lakini hili ni jambo ambalo lilitegemewa kwa sababu unajua bei inayotumika sasa hivi ya NHIF ni kama blanket, inatumika katika vituo vyote vya serikali na vya private. Pamoja kwamba tulikubaliana, ni ukweli usiopingika kwamba zile bei zilizopo vituo vingi havitaweza kuhimili. Hii niseme tu ni kwamba ni wake up call kwetu sisi wote, NHIF, wizara na watoa huduma, kwamba vituo vinapitia katika, hasa vya private, vinapitia katika mazingira magumu sana ya ufanyaji kazi.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili nayo ni moja ya vituo ambavyo vimesajiliwa baada ya Aga Khan kusitisha huduma.
Na sehemu za watu wenye bima wa ngazi mbalimbali, na hiyo ngazi inayotokea Aga Khan, vyumba vyao vipo vya kuweza kulala mtu mmoja mmoja, na kuna wengine wale wawili wawili na wengine wane katika vyumba. Kubwa mimi nafikiri la ushauri tu ni bima ya afya ya taifa na Aga Khan waendelee na mazungumzo, kwa sababu hospitali za serikali peke yake bila kuwa na za wenzetu wa bima wa private haziwezi kuhudumia wananchi wote.
Hawa ni wananchi ambao wanaeleza hofu yao juu ya uamuzi huo.
Kwanza itakuwa ni vigumu kwa wale wateja wa kudumu au wateja ambao wanahudhuria hospitali kila mara kuzihamisha taarifa zao kutoka hospitali ya Aga Khan au hospitali zingine za private kwenda kwenye hospitali zingine.
Itaathiri watu wengi kwa sababu Aga Khan inatoa huduma nzuri sana kwa bima ya afya. Ukienda pale utapata vipimo vyote vinavyohusiana na bima afya na dawa pia utapata.
Hivyo wakae tu mezani wamalize, ili wanachama wa NHIF walioko Aga Khan wapate matibabu sahihi.
Aidha, jumla ya vituo 9920 ndivyo ambavyo vimesajiliwa na NHIF kutoa huduma katika maeneo mbalimbali nchini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.